Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa baraka, ni asante kwa mambo mengi ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kumsadiki Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda siku ya leo tunapata somo kutoka Wafalme wa Pili sura ni ya 13. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, Mfalme Yoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia Elisha, alilia akisema, "Baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake." Elisha akamwamuru, "Hebu lete upinde na mishale." Yehoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Ndipo Elisha akamwambia mfalme achukue mishale mingine na kuipiga chini. Mfalme akapiga mishale chini mara tatu. Kisha akaacha. Elisha alikasirika sana, akamwambia mfalme, mbona hukupiga mara tano au sita? Hivyo ungewaangamiza Waaramu kabisa, lakini sasa utawashinda mara tatu tu. Elisha alifariki akazikwa. Kila mwaka makundi ya Wamoabu yalikuja kuishambulia nchi ya watu wa Israeli. Wakati mmoja, wakati wa mazishi, watu waliona kundi moja wapo la watu waliobeba maiti, wakamtupa yule maiti kaburini mwa Elisha na kukimbia. Mara maiti huyo alipoguza mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwamba mimi na wewe tunatambulikana kama mshale wa Mwenyezi Mungu. Wewe ndio Mungu anaenda kutumia kwenye kuwashambulia Waaramu. Wewe ndio Mungu anaenda kutumia katika mashambulizi ya kiroho. Wewe ndio unaenda kupigana. Mungu anategemea wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anategemea nani? Wewe. Sasa kwa sababu wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu, nitakana ujue kama mwana Padre Pio kwamba vita vya kiroho ni wewe wa kupambana. Changamoto katika familia yako ni wewe kuzipambania. Katika jumuiya, katika parokia yako ni wewe, kwa sababu Mungu amekuteua wewe kama mshale wake. Na mnajua kazi ya mshale, kupigana. Kupigana. Mungu amekuteua wewe kama mshale Wake. Ndio maana mimi na wewe kama wana Padre Pio, sisi ni wapambanaji hodari, sisi ni wapiganaji hodari. Huduma ambazo tunafanya, kazi ya Mungu ambayo tunafanya ni kupambana, ni vita. Ni vita. Kwa sababu gani? Tunaharibu nguvu za kishetani, tunaharibu nguvu zote zingine zote. Falme ambazo zinataka kuinuka kupinga ufalme wake Mwenyezi Mungu, ni kazi yangu na wewe kuiharibu. Tusiache falme zingine ziendelee. Tukiacha ziendelee, hatutapiga hatua. Tukiacha ziendelee, hatutasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe ambao Mungu ametutambua kama mshale wake, lazima tuwe watu wa kupiga magoti na kusali. Lazima tuwe watu wa kupiga magoti na kufanya nini? Na kusali. Tunapopiga magoti na kusali, tumeingia katika vita za kiroho. Tumeingia katika vita za nini? Za kiroho, ambapo lazima Mungu mwenyewe atatujalia nini? Ushindi. Lazima Mungu mwenyewe atatujalia nini? Ushindi. Mungu atatujalia nini? Ushindi. Kwa sababu kama wewe ni mshale wake, nani anaongoza mshale? Mwenye ameshika mshale ndiye anauongoza, anaulengesha uenda wapi. Sasa Mungu ndiye anajua atakutuma wapi kupigana. Mungu ndiye anajua ni vita gani, utaingia kwenye vita gani. Na Mungu hawezi kuingiza tu kwenye vita ambazo anajua hautaweza. Lazima utaweza. Lazima utaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Nabii Elisha. Aliugua ugonjwa mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ngapi hata sisi tunaugua? Elisha ambaye alikuwa ni fire. Elisha ambaye alifanya kazi ya Mungu, ndio huyu tunaona anaugua. So wakati mwingine tunapougua, yani maneno ya watu kusema anaumwa, hata huwezi jua yeye ndio huwa anaomba ama yeye ndio karibu na Mwenyezi Mungu. Haujui mpango wa Mungu juu ya mtu ni nini. Elisha ambaye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu alimtumia kwa kazi kubwa, ndio huyu anaumwa. Aliugua ugonjwa mbaya sana. Aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, mfalme Yoashi na Waisraeli alimtembelea. Kwa hivyo Elisha alilia akisema, baba yangu, baba yangu.
Magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwamuru, hebu lete upinde na mishale. Yoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Jiandae mwana Padre Pio, jiandae kupiga nini? Mishale. Jiandae kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Yaani mtu akiweka mkono wake juu ya mkono wa mfalme hivi, mtu mwingine hivi, inamaanisha hilo tendo ambalo linafanyika ni yeye ndiye anafanya. Na mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu. Mfalme alifuata maagizo ya nani? Ya nabii Elisha. Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwao atapata ushindi juu ya Waaramu. Mimi na wewe tu mshale wake Mwenyezi Mungu, wana Padre Pio. Mimi na wewe tu mshale wake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tu mshale wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu anakutambua wewe ni mshale wake, mbona unajidharau? Kama Mungu anakutambua wewe ni mshale wake, mbona unarudi nyuma? Mbona unalegea katika kusimama kwa kazi ya Mungu? Mbona unalegea katika kumfuata Mwenyezi Mungu? Mungu anakutambua kama mshale wake. Mungu anakutambua kama mshale wake. Sasa ningependa tuangalie kuhusu Elisha kidogo. Elisha mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Huyu Elisha alikuwa na ombi moja kwa Eliya. Ombi lake ni kwamba ukisoma Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa 9, walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu maradufu ya roho yako. Naomba sehemu maradufu ya roho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Eliya alifanya kazi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi, yani Elisha anaomba mara mbili hiyo roho yake, kwamba kazi ambayo Eliya alikuwa anafanya anataka aifanye double. Alifanya double. Alifanya mara mbili.
Eliya akajibu, ombi lako ni gumu, hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako, lakini usiponiona basi hutapewa. Walipokuwa wanatembea na kuongea, ghafla gari la moto likatokea pamoja na farasi wa moto, likawatenganisha, na Eliya akachukuliwa mbinguni katika kisulisuli. Elisha alipoona tukio hilo akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Basi Elisha hakumuona tena Eliya. Ndipo Elisha alipoyashika mavazi yake na kuyararua vipande viwili. Kisha akaliokota vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi na kusimama ukingoni mwa mto Yordani. Akayapiga maji kwa vazi la Eliya akisema, yuko wapi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Eliya? Alipoyapiga maji yakagawanyika sehemu mbili, naye akavuka hadi ng'ambo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu Elisha ni mtu ambaye alijua cha kuomba. Nataka nguvu maradufu yako ya roho yako, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Inamaanisha ili niendelee kufanya kazi nani? Ya Mungu. Na tumeona Elisha, Eliya alimwambia ukiniona nikienda basi kuwa tayari. Na kweli alimuona akienda na akapokea zile nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Akapokea zile nini? Nguvu. Sasa Elisha ni mtu ambaye ameunganika na Mwenyezi Mungu na amebarikiwa zaidi. Kumbuka kama amepata roho maradufu, kama amepata maradufu ya roho ya nani? Ya Eliya. Kumbuka na yeye alikuwa na ya kwake. Hakuwa hana chochote, alikuwa ako na kitu. Sasa kama ya mara mbili ya Eliya imemwingia na uongeze ya kwake, huyu mtu ni mtu ambaye ako na ameinuliwa zaidi. Ameinuliwa zaidi. Kwa hivyo unapoongea juu ya Elisha, jua kwamba unaongea juu ya mtu ambaye upako wake, anointing yake iko juu na iko juu sana. Sio mtu wa kuchezea. Sio mtu wa kufanya wa kuchezea. Sio mtu wa kuchezea. Sasa mtu ambaye ako na upako mkubwa, ako na anointing kubwa, yani kila wakati anaendelea kufanya, anaendelea kuwa mshale wake Mwenyezi Mungu. Hata wakati ako kwenye wakati mgumu, bado ataguza maisha ya watu wengine. Siku moja nilikuwa naumwa, ninaumwa lakini napigiwa simu niombee mgonjwa. Hata sikumwambia naumwa. Nilianza kuomba. Na baada ya tu ya masaa kidogo naambia Father, mgonjwa amepona. Na mimi niko hapo kwa kitanda. Yaani ukiwa na anointing, hakuna cha kukuzuia kufanya kazi ya Mungu. Hakuna cha kufanya kazi ya Mungu ilegee ndani yako. Kwa hivyo tujue Elisha alikuwa amepanda juu na juu zaidi. Amina. Juu na juu zaidi. Kwa ameenda juu zaidi. Ungemlinganisha na popote, alikuwa juu sana. Sasa neno la Mungu linasema hivi: Elisha alifariki akazikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Maisha ikaendelea kawaida. Elisha si alikufa, kazikwa. Naomba msikize mstari wa 21. Wakati mmoja, wakati wa mazishi, watu waliona kundi mojawapo la watu waliobeba maiti, wakamtupa yule maiti kaburini mwa Elisha na kukimbia. Mara maiti huyo alipoguza mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Yaani inamaanisha Elisha alizikwa kitambo, kama imekuwa mifupa, nyama zimetoka, lakini bado hata kama imekuwa mifupa, lakini bado anatoa nini? Uhai. Wakarusha maiti ikaguza kwa hizo mifupa, huyo maiti akasimama, akawa mtu wa kutembea wa ukweli. Kumbe hata ukifa, bora watu wako na imani, kwa sababu ulikuwa umeunganika na Mwenyezi Mungu, mambo makubwa itaendelea kutendeka katika maisha yako. Mambo makubwa ya Mungu itaendelea kufanyika katika maisha yako. Damu takatifu Yesu Kristo inafanya kazi. Mifupa za mtu ambaye alikufa kitambo amezika, mtu mwingine akijiguza kwake, miujiza inatendeka. Jamani, usikae chini useme mimi nimechoka, siwezi nikafanya huduma. Hapana, Mungu bado anakuhitaji, bado utafanya kazi ya Mungu. Haijalishi uko kwenye kiwango gani. Haijalishi umefika kwenye mifupa. Haijalishi usijui uko wapi. Lakini bado Mungu anaenda kukutumia kufanya kazi yake. Mungu anaenda kutumia kufanya kazi yake. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Msadiki Mwenyezi Mungu. Elisha, vile mmesikia katika neno lake Mwenyezi Mungu, aliomba nguvu maradufu ya roho ya nani? Ya Eliya. Je, wewe uliomba nini? Uliomba nini? Omba hizo nguvu zikusaidie katika kumfuata Mungu, katika kufanya huduma. Zikusaidie katika kutangaza injili ya Kristo. Zikusaidie katika kusimama imara kwenye imani. Kwenye imani. Sasa wewe mwana Padre Pio, angalia mifupa inaleta uhai. Mifupa ya mtu mwema, sio mtu mbaya. Mtu mwema ndio inaleta uhai. Mifupa ya mtu mwema inaleta nini? Uhai. Huyu mtu mwema ni nani? Elisha. Kwa sababu gani? Aliunganika na Eliya. Eliya ambaye alipata roho ya Eliya maradufu, ambaye alisimamisha mvua kwa miaka 3.5, ambaye alipambana na nabii wa Baali, ambaye alishusha fire, ambaye Aliamsha mtoto wa mjane aliyekuwa amekufa. Yaani miujiza mingi ilitendeka. Mungu wetu anatenda. Sasa mimi nataka na wewe pia uunganike na watu wazuri. Ningependa uunganike na watu wazuri. Watu ambao wameunganika na Mwenyezi Mungu. Ili nawe pia njia zako zifunguke uweze kuwa vizuri. Ili nawe pia mambo yako yaweze kuenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Kwa hivyo tuangalie maisha yetu, tuangalie mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, na tujiunganishe na Mwenyezi Mungu tukitumia watu wazuri. Hiyo itatufanya hata kama tuko kwenye kaburi, hata kama tuko mifupa, bado tutaguza maisha ya watu na kuleta mabadiliko katika maisha yao. Bado tutakuwa chemichemi ya uhai. Tutakuwa chemichemi ya uhai. Hata watu watafurahia kukaa karibu na wewe. Watu watafurahia ukiwatembelea. Kwa hivyo kule ambako ulipata nguvu ni kitu cha muhimu sana. Ujue nguvu zako umepata wapi. Sisi tunapata nguvu zetu kwa Mwenyezi Mungu. Hizi huduma ambazo tunaona tunafanya kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wana Padre Pio. Tunaomba ile double maradufu ya roho ya Padre Pio katika sisi wana Padre Pio, ili tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na tukumbuke neno la Mungu limesema, mimi na wewe ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mshale wa Mwenyezi Mungu, umetambua wewe ni mshale wa Mwenyezi Mungu, ni kwamba wewe ni wa kupambana na kupigana. Na maisha yetu tunaposema sisi tunapambana kupigana, soma Waefeso 6 kuendelea mbele. Vita zetu ni za kiroho. Piga magoti sali. Mambo haiendi vizuri, piga magoti sali. Vitu vimekwama, piga magoti sali. Maisha haiko sawa, piga magoti sali. Hiyo ndio nitakana tufanye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, sisi kama wana Padre Pio tuweze kujitambua kwamba sisi ndio mshale wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko kwenye mapambano, tuko kwenye vita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa maisha yao yote. Nakushukuru kwamba unatenda na unatenda kabisa kwa njia ya kipekee. Mungu, naachilia Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio. Naachilia maradufu roho ya Padre Pio kwa hawa wana Padre Pio, ili wapate nguvu za kusali na kusonga karibu na wewe Mwenyezi Mungu. Roho yake ikafanya kazi katika maisha yao. Mungu, tunakutumainia wewe. Tujaze na roho wako na tuongoze na tutetee. Mabaya yote tunaharibu. Nguvu zote za giza za kishetani tunaharibu. Tuna cancel zote. Chochote ambacho hakitoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, vitu za kuja kutesa kutoka Mwenyezi Mungu, tunazikataa. Zile nguvu ulizowekea Elisha, tunaomba ukatuwekee na sisi pia.
Tutetee katika maisha yetu, hata tunapokuwa na magonjwa mabaya, tunapokuwa na maumivu mabaya. Mungu, wewe ndio tumaini letu. Tufungulie njia na tuweke uponyaji wa mwili na roho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea nguvu, endelea kutuombea mazuri kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Na Mama Bikira Maria naye pia endelea kutuombea ushindi kutoka kwa Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya shetani. Tuzidi kusali, tuzidi kuomba. Ni Father Aga, nawapenda sana.